Naam, karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako kunaangalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa nilipo katika ofisi za Tume Huru na Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi CENI. Sasa kuna vitu ambavyo viko kidogo vinachanganya raia kulingana na ratiba, taratibu, ni wakina nani ambao wanastahili kabisa kuja kujiorodhesha ili kuweza kupata nafasi ya kupiga kura mwezi wa 12 mwaka huu. Sasa nimekuja kuonana na kiongozi mkuu Chef d'antenne wa CENI na tuliweza kupata muda wa kuzungumza. Maongezi yalikuwa ni mazuri sana na raia wanahimizwa kuja kujiandikisha ili kuweza kupiga kura. Ni jambo la maana sana. So tuingie ndani ya ofisi ili twende tuonane na kiongozi Chef d'antenne wa CENI hapa tarafani Uvira kwa maelezo mengi zaidi. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Usikose kushare, kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel ya Baraka1 TV. Asante sana, tunaungana wote kwa pamoja.
Ndio, tuko mu ofisi ya tume huru la uchaguzi territoire ya Uvira. Mimi naitwa Christian Limasi, niko mwongozi wa tume huru la uchaguzi tarafani Uvira.
Kuna malalamiko ambayo raia sasa hivi wako wanapitia huko mtaani kwamba watu wanasema wale ambao wataruhusiwa kuja kujisajili kwa ajili ya kupiga kura ni wale ambao walichagua kipindi kilichopita, na kwa wale ambao hawakuchagua hawataruhusiwa. Na kuna watu wengine walikuwa wako nje ya nchi wakaamua kurudi ili kuja kujiorodhesha kwa ajili ya kupiga kura, na wao pia wanaambiwa kuna ulakini, labda hawawezi kupata nafasi ya kujiandikisha ili kupiga kura. Hili swala likoje kwa raia?
Asante sana juu ya ulizo. Ni kusema kama sheria ya uchaguzi au loi electorale inatoa maelekezo kufatana na waraia wenye wanapasha kupata kati ya uchaguzi, na inaonekana ya kwamba wenye wanapasha kupata ile kati ni wale wenye waliweza kujiorodhesha mu 2016 na 2017 na wakingani na makarte zabo. Na inaonekana sheria ya uchaguzi nasemewa kwa wale wanafunzi, huko wanafunzi wanaeneza miaka 17 na zaidi, nabo wanaruhusiwa wakikia na makarte d'élève yao au carte d'étudiant. Inaonekana aussi kuko wale wenye biko na ma permis de conduire au ma passport, na wazee wenye waliweza kutumika na wakapata pension wataleta ma livret de pension yabo. Na tunaona aussi kuko wale wenye wataweza kuwa na ma certificat de nationalité, nao wanaruhusiwa kuweza kupata ma carte d'électeur. Lakini kuko wale wenye waliweza kupoteza makarti, kuko wale wenye hawakuweza kuwa mwa ile enrôlement ya 2016 2017, hawana hata kitambulisho moya inaonyesha kama biko bakongomani. Kwa wale wanapasha leta washahidi tatu, njo nani sheria inasema wanapasha leta washahidi tatu, wanakuwa accompagné na chef de quartier au chef d'avenue ya kuhakikisha kama kweli wiko wakongomani na wataitikiwa kuma senta ya enrôlement na kuweza kupata makarte d'électeur bila matatizo. Huko ma stratégie yenye wakubwa watatia masenta juu ya kuweza kutambua wale wenye wiko wakongomani na wenye hawiko wakongomani. Siwezi kuisema ku radio au ku ma réseaux sociaux, lakini tutajikaza kuidentifier wale wote wenye wiko wageni, puisque sheria ya nchi inasema kama wale wenye wanapasha pata makarte d'électeur ni wakongomani tu. Donc tutajitahidi, tutajikaza pour que wale wote waliweza kupata makarte d'électeur tuangalie réellement kama ni wakongomani au hawako wakongomani, pour que nchi yetu endelee mbele, puisque tukienda tunakamata watu wenye hawiko wakongomani, peut-être tutaweza pata shida kule mbele. Ndio.
Nakushukuru sana.
Asante.